Sungura na Fisi sehemu ya kwanza. Karibu kwenye Tunu za Kiswahili. Hadithi ya leo ni simulizi maarufu ya Sungura na Fisi, hadithi yenye ujanja, msisimko na mafunzo ya maisha. Sikia basi. Siku moja za kale, katika pori kubwa lenye miti mirefu na nyasi ndefu zilizokuwa zikitingishika kwa upepo wa jioni, aliishi kiumbe mdogo sana lakini mwenye akili nyingi kuliko wanyama wengi, naye si mwingine ila ni sungura. Sungura huyu alikuwa na masikio marefu yaliyosimama kila mara kusikiliza kila sauti ya msituni. Alijulikana kwa ujanja wake, kwa maneno yake yenye kupendeza na kwa uwezo wake wa kujua njia ya kutoroka matatizo makubwa hata akiwa amezungukwa na hatari. Wanyama wengi walimpenda, ingawa wengine walimuonea wivu na kumchukia kwa sababu ya ujanja wake mwingi. Lakini pia katika pori hilo aliishi fisi. Fisi hakuwa tu mwenye nguvu, bali pia alikuwa na tamaa kubwa ya kula kila mara. Hakuwa na hila nyingi kichwani, hakuwa na uwezo wa kufikiri kwa undani kama sungura, bali alikuwa na meno makali na nguvu za kuweza kumrarua mnyama yeyote aliyemkuta njiani. Fisi alikuwa akihesabiwa kama mnyama hatari, mwenye harufu mbaya na tabia za kijanja za kula mabaki ya wengine. Lakini ndani ya nafsi yake, fisi mara nyingi alitamani kupata chakula kikubwa na kitamu, na mara nyingi mawazo yake yalielekezwa kwa sungura ambaye alikuwa mdogo, mwepesi na mwenye nyama laini ya kitamu. Siku moja, jua lilipokuwa linachomoza kutoka mashariki, mwanga wake mwekundu ukipenya kati ya matawi ya miti, sungura alitoka kwenye shimo lake dogo lililokuwa chini ya mti mkubwa wa mwembe mwitu. Alihema hewa safi ya asubuhi na kuanza kurukaruka huku na kule akitafuta majani mabichi ya kula. Macho yake madogo ya mviringo yalikuwa yanang'aa kwa furaha, masikio yake yalisimama juu kabisa na mkia wake mdogo mweupe ulikuwa unacheza cheza kwa furaha. Kwa bahati mbaya, siku hiyo hiyo fisi alikuwa akizunguka karibu na eneo hilo. Alikuwa na njaa kali sana, tumboni mwake kukiwa kunalia kwa sauti ya kuomboleza. Alikuwa ametembea kwa muda mrefu usiku kucha bila kupata mawindo. Alipoona harakati ndogo mbele yake, macho yake makali ya njano yalimetameta, na hapo alimuona sungura mdogo akirukaruka bila wasiwasi wowote. Fisi akajisemea kwa sauti ya chini, leo nitapata mlo wangu. Huyo sungura mdogo hataweza kuepuka meno yangu. Alianza kumfuata taratibu, akijificha nyuma ya vichaka na mawe makubwa. Alipokaribia, akapiga hatua kubwa na ghafla akajitokeza mbele ya sungura. Sungura akastuka, akakurupuka nyuma huku akitikisa masikio yake kwa hofu. Fisi akacheka kwa sauti ya kutisha, hahaha, sungura mdogo, leo umenasa. Hakuna pa kukimbilia. Mimi ni fisi mwenye nguvu na meno makali. Wewe ni mdogo na dhaifu. Leo lazima uwe chakula changu. Sungura akajikaza moyo, ingawa moyoni aliogopa sana. Akajua wazi kuwa kukimbia hakuwezi kumsaidia kwa sababu fisi alikuwa karibu mno. Hapo akaamua kutumia silaha yake kuu, akili na maneno ya ujanja. Akamwangalia fisi kwa macho yenye utulivu, akajifanya hana hofu na akasema, "E fisi mkubwa, mimi ni mdogo sana. Nyama yangu si kitu cha kushibisha tumbo lako kubwa. Hata ukinila sasa, utaendelea kuhisi njaa. Lakini nina mpango bora zaidi utakaoleta chakula kingi zaidi kuliko unavyoweza kufikiria." Fisi akasita kwa muda. Akafikiri moyoni, huyu sungura mdogo kila mara ni mjanja. Lakini je, kweli ana mpango wa kunipa chakula kingi? Labda ananidanganya. Lakini hata akinidanganya, bado nitakuwa na nafasi ya kumla baadaye. Akamkaribia zaidi na kusema kwa sauti nzito, sungura, usinichezee. Mimi sijui hila zako, lakini usipoeleza mara moja nitakumeza sasa hivi. Sungura akajifanya hana wasiwasi, akakaa chini, akakuna sikio lake kwa mguu wake mdogo na kisha akasema kwa sauti tulivu, sikiliza basi, rafiki yangu. Hapa msituni kuna pango kubwa lililofichwa karibu na mto. Ndani ya pango hilo kuna chakula kingi sana. Kuna mifupa ya wanyama waliokwisha kufa, kuna mizoga ambayo imehifadhiwa humo na hata ndege waliokwama humo ndani. Ukifika pale, hutawahi tena kuhangaika na njaa kwa muda mrefu. Fisi macho yake yakawa makubwa kwa tamaa. Akameza mate akasema kwa shauku, kweli sungura, pango lenye chakula kingi, kwa nini sijawahi kuliona? Sungura akajibu, kwa sababu wewe mara nyingi unazunguka huku na kule bila kutulia. Mimi mdogo na mwepesi naweza kuingia sehemu ambazo huwezi kufika. Sasa kama utanisamehe leo, nitakupeleka kwenye pango hilo na utashiba kwa siku nyingi. Fisi akafurahi sana, lakini bado akaendelea kuwa na mashaka. Akamnyatia kwa karibu, akamshika kwa makucha yake makubwa na kusema, usithubutu kunidanganya, ukithubutu nitakuramba papo hapo. Sungura akacheka na kusema, wewe ni mkubwa, mwenye nguvu na meno makali, mimi ni mdogo tu. Nitawezaje kukudanganya? Ngoja twende, nitakuonyesha njia. Wakaanza safari kuelekea upande wa mashariki mwa pori. Njia ilikuwa ndefu, Miti ikawa inawaangukia kivuli, ndege wakawa wanapiga kelele kutoka juu, na upepo ukawa unatikisa majani. Sungura alikuwa akirukaruka mbele, wakati mwingine akisimama na kuangalia nyuma kuhakikisha Fisi anamfuata. Fisi naye alikuwa akitembea taratibu, lakini macho yake hayakuacha kumtazama Sungura kwa shaka na tamaa kwa wakati mmoja. Baada ya muda, walifika karibu na mto. Maji ya mto yalikuwa yananguruma yakipita kati ya mawe makubwa. Sungura akasimama na kusema, hapo mbele ndiyo palipo na pango. Lakini ili kufika humo tunapaswa kusubiri hadi jua lishuke kidogo. Wakati wa mchana pango linaonekana na wanyama wengine huja kulichunguza, lakini usiku linakuwa na siri kubwa. Fisi akavuta pumzi kwa hamu na akasema, haya Sungura, nitakusikiliza. Lakini kumbuka, kama utajaribu kunichezea mchezo, nitakuramba mara moja. Sungura akatikisa masikio yake na kusema, usiwe na wasiwasi rafiki, ujanja wangu ni kwa ajili yako. Mimi sina nguvu, sina meno makali, sina chochote cha kujivunia zaidi ya akili yangu ndogo. Sasa tumalizie kusubiri, kisha utaona. Wakakaa karibu na mto wakisubiri jua lishuke. Wakati huo Sungura akawa na mpango mpya kichwani. Aliendelea kufikiria namna ya kumtoroka fisi huyu mwenye njaa na akatabasamu.